Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Leo ni siku ya kimataifa ya usawa kazini, siku ambayo kwa kiasi kikubwa inalenga hasa kujenga uelewa zaidi kuhusiana na masuala ya usawa katika mahali pa kazi, lakini umuhimu wa kuwa na usawa huo ama tafsiri yake pia ni ipi, kwa sababu pia kumekuwa na uelewa tofauti kuhusiana na hili, na tuko na wahusika katika hili ambapo tutafahamu pia zaidi kile ambacho kinafanyika, lakini tumepiga hatua kiasi gani katika kuwa na usawa katika sehemu za kazi ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia hapa studioni. Tunao chama cha wafanyakazi wa serikali pamoja na Afya Tanzania, na hawa ni TUGHE. Tunaye hapa Brendan Maro akiwakilisha. Karibu sana.
Asante.
Pamoja naye tunaye Alex Shayo kutoka chama cha wataalamu wa rasilimali watu pamoja na utawala ama HR, na tutafahamu pia kwa upande wao kuhusiana na hili. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Asante.
Na pengine ni vyema kuanza kwa tafsiri ya usawa kazini. Tukieleza hili ni kitu gani hasa ambacho tunamaanisha, tukianzia kwako Alex.
Nashukuru. Tunapoongelea usawa kazini, tunaongelea kuondoa ubaguzi wa aina yoyote sehemu za kazi. Tunaongelea kuondoa upendeleo wa aina yoyote sehemu ya kazi. Tunaongelea kuwa na sera za uwazi sehemu za kazi. Tunaendelea kuwa na utu na heshima sehemu za kazi. Hicho ndio misingi. Kwa hiyo cha msingi sana ni kwamba kusiwe na upendeleo, kusiwe kuna ubaguzi, kuwe kuna transparency, kwa maana kwamba kila mtu anafahamu kama ni taasisi, kama ni kampuni inaendeshwaje. Alafu kingine ambacho naweza nikasema ni kikubwa kwenye usawa sehemu ya kazi ni wafanyakazi na uongozi kuwa na sauti, kuwapa wafanyakazi sauti, kuwasikiliza, kwa sababu wana michango mingi. Kwa hiyo mtu anapofanya kazi sehemu anasikilizwa, basi kunakuwa kumechangia kwenye huo usawa.
Najaribu kuangalia dhana hii ya usawa kwa kiasi kikubwa imebase katika jinsia mbili, me na ke. Ni kwa nini?
Kihistoria zamani, yani ukienda kwenye Industrial Revolution kule mapinduzi ya viwanda Ulaya, wafanyakazi walikuwa ni wanaume, wanawake walikuwa wanakaa nyumbani, kazi yao ni kulea.
Mapinduzi ya viwanda.
Kwa hiyo hiyo evolution imeenda kiasi kwamba sasa hivi imebadilika. Hamna tena hizi kazi ni za wanaume na hizi ni za wanaume, za wanawake. Kwa hiyo kazi zote sasa zinafanywa na kila mtu. Na hiyo historia imesababisha wanawake walivyoanza kuingia sehemu za kazi, unakuta kama kazi ni hiyo hiyo anafanya na mwanaume, lakini mwanaume analipwa zaidi kuliko mwanamke kwa sababu tu ya jinsia yake.
Jinsia.
Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa taratibu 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 kinakuwa addressed globally na sio Tanzania tu, kimataifa, kwamba as long as ni kazi hii inafanana na hiyo anayefanya mwanamume, basi wanastahili ujira ambao unafanana.
Na katika hili kwa upande wako Brendan, hasa tunapogusia usawa huu ambao amegusia Alex wa jinsia hizi za me na ke, ama pia katika malipo ama katika kile ambacho ni stahiki za mfanyakazi.
Usawa mahali pa kazi kama alivyozungumza mtaalamu Alex ni dhana pana. Ni dhana pana kutokana na ujumla wa maudhui ambayo yanajumuishwa kwenye ile dhana yenyewe ya usawa mahala pa kazi. Pamoja na haya ambayo mtaalamu Alex ameyazungumza, usawa mahala pa kazi unapaswa kuwa na misingi yake, unajidhihirisha katika misingi yake, na misingi ama nyenzo za msingi kabisa ambazo tunaanza nazo ni sera. Mahala pa kazi ni sera, lakini kwa sisi kama taifa msingi huo unaibuliwa na katiba yetu. Kwa hiyo katiba yetu imetoa mazingira ambayo kwanza, moja, inatambua binadamu wote ni sawa. Sasa whether ni mwanamke, whether ni mwanaume, Whether ni mtu aliye kamili kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye yuko full, ana mahitaji viungo vyake vyote, ama ana upungufu wa viungo, kwa hiyo anakuwa na mahitaji maalum ya kufanya kazi. Kwa hiyo msingi hasa wa dhana hii pana ya usawa una stem, unaibuliwa na provision ya katiba yetu. Kwa hiyo ulinzi wake wa huo usawa kwanza unatoka kwenye katiba. Sasa tunapokwenda kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, tunategemea kuwe kuna instruments ambazo zinasimamia dhana hiyo, utekelezaji wa dhana hiyo. Moja, tunaangalia je, iko sera ambayo inaelekeza ama kusimamia masuala ya usawa mahala pa kazi? Je, baada ya kuwa na sera tunazo instruments nyingine za utekelezaji? Tunazo sheria, tunazo kanuni, tunazo taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huo usawa mahala pa kazi upo.
Unapatikana.
Kwa hiyo ni dhana ambayo ni dhana pana kidogo na ina misingi yake kwa maana ya utekelezaji. Sasa ili kuona kwamba inapata platform ya utekelezaji, maana yake ni kwamba ni dhana ambayo inaanza tangu mwanzoni mwa process ya ajira. Kwenye kuajiri, je, tumezingatia huo usawa tangu tunapoanza kuwaingiza kazini? Ndio tunaliangalia hapa. Je, tumetazama hiyo limezingatiwa? Kwenye utaratibu wa je, makundi yote tulionayo katika jamii yanapewa fursa sawa ya kuingia kazini? Watu wenye mahitaji maalum wanaangaliwa? Hiyo kwenye process ile ya ajira. Kwa hiyo ama tunaweza tukaweka sasa sheria na kanuni ndogo ndogo kuhakikisha kwamba tunapoingia kwenye ajira right from the beginning tayari tumeshatengeneza mazingira ambayo hata mwanzoni.
Mwanzoni. Hapo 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 hapo.
Yes.
Uzuri wake tuko na mtaalamu wa rasilimali watu hapa. Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani mwanzoni mwa mchakato wa kuajiri kuzingatia usawa?
Sio ngumu, sio ngumu kama alivyosema mwenzangu hapa. Ukishakuwa na sera ambayo inaongoza kwamba tunahitaji let's say dereva, sifa wa dereva wetu ni 1, 2, 3, 4. Utatumia kigezo hicho tu. Kwa hiyo watakapoomba, hutaangalia jinsia yake, hutaangalia umri wake, unaangalia zile sifa. Kwa mfano kama ni dereva lazima awe na leseni ya kuendesha. Utampima katika kigezo hicho. Labda utampeleka sijui ni VETA, sijui ni traffic police, kumtest kwamba anaweza kuendesha gari, anajua sheria za barabarani. Kwa hiyo unaanza pale. Vile vigezo vinajulikana kwa wale ambao wanaomba kazi.
Lakini
Kwa hiyo wanapitishwa wote. Anayeweza ndio atakayepata, atakayeshindwa anaachwa.
Kwenye chujio moja hilo hilo.
Kwenye chujio moja hilo hilo.
Wakati huo pia kumbuka kuna hili ambalo tulikuwa tunalizungumza ambalo limeanzia tangu kwenye enzi za mapinduzi ya viwanda kwamba kuhakikisha una balance jinsia. Hapo ni kama pamekuwa wakati fulani pana lazimu mtu uangalie namna ya kuchekecha walau kuendana na huo usawa.
Kuna kitu ambacho kilikuja hapo na labda atasema mwenzangu hapa, kuna kitu kinaitwa affirmative action. Kwamba ukiona labda jinsia moja labda ratio ni kubwa kuliko nyingine, kubwa sana.
Ni kubwa kuliko nyingine.
Unataka kuiadjust. Kwa hiyo utatoa upendeleo kwa ile jinsia ambayo iko disadvantaged. Kwamba tunapofanya interviews vigezo ni hivi, lazima vifikiwe. Lakini katika vile vigezo waliofikia tunaangalia hii jinsia K na M ni wangapi wamefikia. Kama kuna jinsia K imefikia lakini kuna jinsia M labda watano wamefikia, wote wamefikia, wanakizi vigezo, unaanzia pale sasa. Kama kuna affirmative action, kwa sababu tunasema tunaangalia ratio ya K na M kwenye kampuni yetu, basi unaweza ukafanya sasa maamuzi ya kumchukua K kwa sababu ya hiyo
Affirmative action.
kuleta balance. Na hiyo sasa inakuwa ipo kwenye sera. Isije kuonekana wale watu ambao walifanya hizo interview, walifanya hiyo process ya kuingiza, wamempendelea yule. Yeah? Kwa sababu kama alivyosema mwenzangu ni pana, kwa sababu fikiria yule ambaye ni jinsia M ameachwa, Alafu ukasema tu kwa sababu ya affirmative action ya nani, yeye anaweza akajifikia kama nimebaguliwa, na sheria zetu zinasema uruhusiwi kubagua kwa aina yoyote ile, sheria za kazi za Tanzania. Kwa hiyo unaweza actually kushtakiwa.
Umewahi kukutana na wewe ni HR kwa muda mrefu, umewahi kukutana na scenario kama hizo ukajikuta huko dilema, yani mpaka pengine ukajaribu kwamba kuconsult vitabu, maandiko na miongozo yako inakutaka ufanye nini kwenye maamuzi kama hayo? Ushawahi kukutana na scenario kama hiyo?
Sijakutana nazo, naweza nikasema mara nyingi tunapofanya interview, na uzuri sijui ni miaka hii ya karibuni eh? Kwa uzoefu wangu jinsia K zinafanya vizuri zaidi kwenye usaili kuliko jinsia me.
Kwa nini?
Kwa hiyo yani nadhani kulikuwa kuna deliberate action ya serikali kuempower mtoto wa kike, na kweli amekuwa empowered, anafanya vizuri, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa hivi naanza kujiuliza tufanyeje ili me naye aanze
Hakuna haja ya Ngoma imepinduka.
kufanya vizuri. Ngoma imebadilika sana. Yes.
Haya.
Pengine turejee pale ambapo ulikuwa unazungumza, maana nilikukatisha muda ule kwa sababu ulikuwa umeanzia hilo, nikasema tulimalize kwanza huku wakati kabla hujaendelea.
Yeah, kwa hiyo nikawa nasema kwamba lazima kuwe kuna instruments ambazo zina tuguide kuanzia mwanzo. Kama alivyozungumza mtaalamu Alex hapa, kwanza tunayo katiba, alafu tukatengeneza sera ya ajira. Lakini sera ile imestem na kutoa sheria mbalimbali. Sasa sheria zetu za ajira zinaelekeza hilo kwanza, namna ya kuajiri kwa kuzingatia usawa ule wa kijinsia. Kwa hiyo sisi kama taifa tayari tunayo misingi ambayo imejikita na inasimamiwa na instruments ambazo zinafahamika. Kwa hiyo moja ni hilo kwanza, tuhakikisha kwanza kwenye ile entry point yenyewe tumeanza kutengeneza mazingira ya usawa. Baada ya hapo usawa mwingine ambao sasa tunauangalia mahala pa kazi ni zile terms za ajira. Kwamba tunapotoa ile mikataba yetu ya ajira tumezingatia usawa huo. Tuna position kwa mfano ambayo inahitaji mtaalam, let's say ni mtaalam let's say wa IT. Tunapomwajiri mtaalamu huyo akiwa ni wa jinsia ke, mwanamke, au akiwa ni wa jinsia ya kiume, do we consider them equal? Tunawachukulia kwamba hawa ni sawa, au kwa sababu huyu ni mwanaume tunaashumu kwamba ana uwezo na capacity zaidi, au kwa sababu huyu ni mwanamke tunachukua kwamba hapana, huyu atakuwa na uwezo wa chini zaidi. Kwa hiyo tunaangalia pia mpaka kwenye zile conditions, kwa maana ya kwamba malipo yale ambayo yanafanyika basi at least yanazingatia hilo. Lakini la pili, usawa mwingine ambao hupo katika mahali pa kazi ni ile inclusiveness, ujumuishwaji, ule ushirikishwaji wa waajiriwa mahala pa kazi. Kuna maeneo mengine unakuta
Mwendo wa oda.
kiongozi wa sehemu ya kazi ni mwepesi sana kuwasikiliza sana kina mama kuliko ambavyo anawasikiliza wanaofanya kazi wanaume. Kwa hiyo hilo nalo linaangaliwa, ule ujumuishaji wa makundi mbalimbali yaliyoko kazini na namna ambavyo pia tunatekeleza sasa miongozo, tunatekeleza sera.
Kwani hilo ulilozungumza linaweza kuwa na athari kubwa kiasi hicho?
Sasa unapozungumzia usawa mahala pa kazi ni lazima uhakikishe unakwenda nayo katika upana wa dhana yake. Unaweza usione athari ya moja kwa moja, lakini
Kuzungumza labda na jinsia fulani, kuwa na mlengo na jinsia fulani peke yake.
unaweza usione, lakini kama hiyo ndio practice ya eneo la kazi, lazima itakuja italeta shida, kwa sababu kuna wakati mwingine watu watafikiri kwamba sasa kiongozi huyu anasikiliza zaidi kundi la wanaume kuliko sisi kina mama. Sasa wale wanakuwa demoralized. Wanapokuwa demoralized tayari wana athiri utendaji wao wa kazi. Mahali pengine kama kina mama ndio wako kwenye advantage zaidi, kina baba wanafikiri kwamba mbona kiongozi yeye anasikiliza zaidi kina mama. Kina mama akienda pale ana ombi lake la ruhusa siku mbili tatu mara moja ameshapewa, lakini kina baba wanasikia subiri kwanza nika consult sijui nani na vitu vya namna hiyo. Sasa unapoanza kutengeneza hiyo mizania uiweki sawa sawa, tayari unalifanya kundi moja linaanza kufeel kwamba liko aggrieved. Sasa hiyo inaanza kuathiri ufanisi mahala pa kazi, lakini inakuja pia kuathiri tija. Yeah, kwa hiyo hayo ndio maana nasema ni mambo ambayo yanapaswa kuanza ndani Halafu yawekewe nyenzo za utekelezaji wakati wote wa kipindi cha ajira ya mtumishi.
Alex aligusia hapa kuhusiana na urahisi ama ugumu kiasi gani wa kufanya hivyo, ukazungumza hasa katika hatua zile za mwanzo za kupata ajira. Lakini inakuwa ngumu ama rahisi kiasi gani ndani ya ajira, kwa sababu kuna watu wenye uzoefu tofauti, umri pia tofauti, kazi hata zenyewe zinakuwa tofauti. Bado katika mazingira hayo kuhakikisha pia kunakuwa na usawa.
Katika mazingira hayo, baada ya kuingia sasa, kuna vile vitu ambavyo ni vya ujumla. Kama unavitoa basi unatakiwa utoe kwa watu wote. Mfano, kuhakikisha usalama eneo la kazi, hiyo ina affect kila mtu. Kama unatoa bima ya afya basi imguse kila mtu. Kama ni hiyo masuala ya likizo, masuala ya fursa za kujiendeleza, zisiwe ni kwa kikundi fulani tu. Tumeshaingia wote sawa, tunafanya kazi moja sawa, lakini kama kuna fursa za kujiendeleza nikaweza kupanda, ziwe ni kwa wote na zijulikane. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana kukiweka wazi, na watu wataachana kwa sababu sasa pale inakuwa ni juhudi yako, kwa sababu unapoingia kazini kuna vitu viwili, kuna performance na kuna juhudi zako wewe za kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo tunaweza kama mimi na wewe Hilda tumeajiriwa siku moja, baada ya miaka miwili Hilda yuko mbele, mimi niko nyuma, kwa sababu labda performance yako inazidi ya kwangu, na kwa sababu labda umefanya juhudi za kujiendeleza kielimu mwenyewe. Kwa hiyo pale watu wataachana. Kwa hiyo kunakuwa kuna tofauti, lakini zinakuwa sio kubwa sana, sio kubwa sana, hasa kwa watu wa fani moja. Kwa mfano hapa kuna watangazaji kwenye Azam Media. Sasa mko kwenye group la watangazaji, mtatofautiana kwa sababu ya juhudi ya mtu na delivery ya mtu, lakini tofauti haitakuwa kubwa sana. Sasa siwezi kukulinganisha wewe na labda mtu ambaye anafanya marketing, inakuwa ni hizo ni fani mbili tofauti. Kwa hiyo huwezi kusema hawa nataka wawe sawa. Kuleta usawa wa aina hiyo utakuwa ni changamoto.
Changamoto. Najaribu kuangalia namna ilivyo ngumu makazini, usawa hasa kwenye kile ambacho amekizungumza Hilda. Umegusia kwenye upande wa maslahi pengine na namna ambavyo inaweza kuwa hasa kutokana na jitihada ama juhudi za mtu binafsi, lakini unapokuwa ofisini, kwa mfano mzuri, kwa tamaduni zetu zilivyo, pengine mimi nimekuwa labda bosi wa kampuni fulani na deal na mtu pengine ambaye yuko chini yangu ambaye amenizidi labda miaka 15, 20, yuko chini yangu. Wakati huo pia anakutana na mtu ambaye nimemzidi miaka 5, 6, yuko chini yangu. Wakati huo anakutana na mtu ambaye pengine ni jinsia K, yupo chini yangu. Wakati huo pia kuna mwingine jinsia M, yupo chini yangu. Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kudili na hawa watu, ama ni kwa namna gani unaweza kudili na hawa watu wote ukiwa wakati huo unapambana kuhakikisha kwamba unakuwa na usawa, kwa sababu tamaduni tunazotoka na maisha tunayoishi, kuna wakati unaweza kukuta inakuwa ngumu sana kwako, unajikuta uko dilema, hujui ufanyaje ili kuhakikisha ule usawa unaonekana. Kwa sababu kuna jambo alizungumza pale kwamba ukionekana wewe sikio lako ni jepesi sana upande fulani, upande fulani linakuwa gumu, kuna namna unatafsirika tofauti.
Sawa, nashukuru kwa swali zuri sana, na kimsingi ni kwamba tunarudi pale mwanzo kwenye sera. Sera na uongozi wa kampuni. Moja, lazima uongozi wa kampuni uonyeshe kabisa kwamba hatuvumilii upendeleo na ubaguzi wa aina yoyote, kuanzia kiongozi wa juu kabisa, hilo lijulikane. Lakini pili, unapokuwa umesema unaweza kuwa bosi, kuna utaratibu wa kuandaa mabosi. Kwa hiyo wanapewa mafunzo maalum kwamba wewe unaenda kuwa supervisor, unaenda kuwa manager, unaenda kuwa mkurugenzi. Kabla hujavaa viatu vya hii nafasi, lazima upitishwe mahali, unapigwa mamsasa mahali ambapo utakuonyesha sasa unadilije, utamuongozaje mtu ambaye amekuzidi umri, utamuongozaje mtu ambaye ni kijana kabisa ametoka chuo juzi tu.
Pigwa msasa kwanza.
Ametoka chuo juzi tu, yeye ni mambo ya social media, kwenda disco, kufanya nini, lakini anakuja ofisini anafanya kazi na wewe. Unajili ujue jinsi ya ku manage yule. Na kuna mzee ambaye unaweza kumuita baba. Wewe ni boss, lakini kwa sababu ya umri wake utafika ofisini utamwambia shikamoo. Yaani huwezi kusema kwa sababu mimi ni boss, kwa hiyo ile inaondoka. Ndio maana kuna dhana ya respect kwenye hiyo inclusion. Lakini kitu kingine ambacho nashukuru mwenzangu aliongelea inclusion. Sawa, inclusion kwamba wote tunapokuja ofisini tujisikie kwamba hapa ni kwetu, sio hapa ni kwa watu fulani.
sio kwetu. Tunapokuja ofisini wote tunaona hapa ni kwetu. Kama wewe unavyokaa nyumbani kwako, baba, mama na dada na kaka, unaona hapa ni kwetu. Basi na ofisini iwe hivyo hivyo, unajisikia kama uko kwenu.
Ni mazingira yapi yanaweza kumfanya mtu aende ofisini pengine ajione kama si mahala pake, au pengine ahisi kuna namna, kuna mazingira ya namna hiyo, kwa maana ya kwamba pengine ofisini labda ni mahala pa watu fulani tu, mimi haya.
Hayana usawa.
Yaani ni mazingira yapi yanaweza kufanya mtu ajihisi hivyo?
Mazingira ambayo yanaweza kumfanya mtu akajisikia hivyo, mara nyingi kama hamna sera za wazi kwamba mimi ili nipige hatua kutoka hapa nilipokwenda hatua nyingine natakiwa nifanye nini. Kama sijui, alafu nasikia tu fulani amepewa promotion, fulani amepewa promotion, lakini sijui, yani vile vigezo haviko wazi. Kama ni kampuni binafsi kuna bonus, sijui mwisho wa mwaka kuna bonus. Unasikia huyu kapata bonus, huyu kapata, wewe hujitambui. Unaweza ukaanza kuichukia sehemu ya kazi. Lakini nyingine ni kwamba kama una kiongozi ambaye haongei na wewe, hakuulizi, kuna vile tunasemaga kama ni kiongozi unakuwa na one on one, watu wote wanao report kwako, kuwajua. Yani kuwa kiongozi sio kwamba unasimamia kazi tu. Unatakiwa umsimamie mtu, umsaidie na yeye aweze kuona fursa zilizopo kwenye kampuni ili aweze kuenda juu. Lakini usipomsaidia anayeripoti kwako kuona fursa, kujua anapigaje hatua, yeye anakuwa frustrated. Kwa sababu anaweza kawa anaona mtu kwenye idara nyingine anakwenda anakwenda anakwenda, alafu yeye hajioni. Kwa hiyo anaanza kuona sasa hapa hivi mimi kweli nathaminiwa? Au kila akiwa anaongea na wewe kiongozi wake ni kumkaripia, ni kumgombeza. Tayari anaona hapa kuna shida. Tunakosea, ni binadamu, lakini kuna jinsi ya kufanya sasa. Hizo skills ambazo ndio hizo nilizosema kwa viongozi, unaongeaje naye, unamsaidiaje?
Ili kupunguza.
Kwa sababu kama amekwama mahali, jukumu la kiongozi la kwanza ni kumkwamua, kumwezesha atoke pale aende mbele.
Aende hatua nyingine. Brendan, katika hilo kuna wajibu pia wa mfanyakazi ili kupata huo usawa ambao anapaswa kuupata.
Na ndicho nilichotaka kusema kwamba haya sasa ambayo ameyazungumza mtaalamu Alex hapa ndio hasa yaliyopelekea pia kuweza kuibuka kwa uwepo wa vyama vya wafanyakazi.
Naam.
Kwa sababu linapotokea jambo kama hilo, si rahisi sana mfanyakazi mmoja mmoja akawa anaamka na kusema, na japo inawezekana, lakini si rahisi sana. Na inapokuwa inawezekana afu akaanza kuamka mfanyakazi mmoja mmoja, tafsiri yake ni kwamba sasa tunaweza tukatengeneza chaos mahala pa kazi. Na kwa msingi huo sasa ndio maana kukawa kuna vyama vya wafanyakazi, na lengo la vyama vya wafanyakazi ni kuwaunganisha au kutengeneza daraja la mawasiliano kati ya wafanyakazi na mwajiri. Kwa hiyo kunapokuwa na changamoto zozote, discrepancies zozote ambazo wafanyakazi wanadhani hizi ni muhimu mwajiri aweze kuzipata, basi ni rahisi kuzipita kwenye chama cha wafanyakazi, kwa sababu vyama vya wafanyakazi pia vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria na sheria hizo zinavilinda na zinaelekeza namna ambavyo vinatekeleza wajibu wake. Kwa hiyo na ndio maana na sisi sasa pale tupo na tunaingia kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunatoa concern za wafanyakazi kuzipeleka kwa mwajiri, tunajadiliana na mwajiri kuhusiana na concern hizo, tunachukua majawabu, tunaleta mrejesho kwa wafanyakazi. Na lengo sasa ni kuweza kumoderate issues kama hizo ambazo zinajitokeza. Sisi kama TUGHE kwa mfano, ukisoma tu the way title yetu ilivyo ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Lakini practically humu ndani kuna wafanyakazi wa serikali lakini pia wafanyakazi wa sekta binafsi.
Umeniwahi. Umenipreempt.
Yeah, wafanyakazi wa serikali lakini wafanyakazi wa sekta binafsi. Sasa kwa serikali kule mambo yao kidogo ya hayana rabsha sana.
Hayana rapsha sana.
Kwa sababu tayari ziko sheria, ziko kanuni, ziko taratibu, ziko nyaraka au waraka mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali ambazo zinaonyesha namna ya utendaji. Changamoto tunaipata sana kwenye upande wa sekta binafsi zaidi, kwa sababu sisi kama TUGHE tunaisimamia sekta ya afya kwa ujumla wake katika nchi hii.
Sekta binafsi.
Kwa hiyo sekta ya afya kwa maana ya sekta ya afya ya umma na sekta ya afya binafsi. Kwenye sekta ya afya ya umma tunasimamia sekta ya afya kwa maana ya taasisi zote zinazohusiana na tiba na kinga za huduma ya afya zilizoko kwenye serikali kuu, zilizoko kwenye serikali za mitaa, zinazosimamiwa na taasisi binafsi ikiwemo mashirika ya dini, mashirika ya kimataifa yanayohusikana na sekta hii ya utoaji huduma za afya. Kwa hiyo kule tunakutana na changamoto sana kwa sababu ni varied sectors. Unapozungumza na international organizations, kwa mfano watumishi wa taasisi kama MDH, ziko international standards ambazo wao wanaziadhia, kwa hiyo haileti shida sana.
Wamejiset wenyewe.
Ukiangalia na taasisi kama JPFK, wao hizo hazina tatizo sana. Lakini unapokuja kudili na hizi sekta binafsi sasa za kawaida za binafsi, hii sekta binafsi ya afya, huko kuna changamoto sana, kwa sababu namna ambavyo X anaiendesha taasisi yake hospitali yake si lazima iendane na Y anavyoendesha taasisi yake.
Why pengine.
Kwa hiyo pale tunapata kidogo shida ya utekelezaji. Lakini kama chama cha wafanyakazi tumejitahidi na tunaendelea kujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaiunganisha. Na kwa bahati nzuri sisi kama TUGHE tumepata nafasi ya kuunda baraza la wafanyakazi la kisekta kwenye Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunajitahidi sana ku accommodate kwamba kwa sababu Wizara ya Afya ndio regulator wa sekta hii ya afya nchini, ndio mtunga sera, basi at least anapotengeneza zile sera ahakikishe kwamba sera zake kwa maana ya kwa faida ya watumishi azitenganishi kwa sababu daktari aliyoko Kairuki leo ana sifa sawa sawa na daktari ambaye yuko hospitali ya mkoa wa Mtwara.
Zinakuwa pia. Tara ndani huko.
Daktari aliyoko kwenye zahanati, aliyoko kwenye zahanati ya binafsi ya Uchindile kule Mahenge, daktari kwa maana ya yule sifa ya daktari ana sifa sawa sawa na daktari ambaye leo yuko Moi.
Moja.
Sasa kama watu wote hawa wana sifa ambazo zinalingana, usawa wao katika maeneo ya ajira ukoje? Kwa hiyo ndio mahali ambako sisi TUGHE tumejiwekeza hapo na tunaendelea kuishauri serikali kupitia baraza la Wizara ya Afya ambalo sisi tunaliunda kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanatengeneza sera zao kuhusiana na sekta ya afya, hasa kwenye eneo ambalo linahusu maslahi na haki za watumishi, basi wanajaribu sana kuzingatia usawa pasipo kuangalia huyu ni mtumishi wa serikali, huyu ni mtumishi wa serikali za mitaa, huyu ni mtumishi wa sekta binafsi.
Nimejiwekeza hapo zaidi. Kumbuka pia usawa. Huyu ni mtumishi wa sekta binafsi. Naam, shukrani sana. Naona muda unakimbia kweli kweli, tumebakiwa na sekunde chache. Pengine kwa ufupi tukiwa tunamalizia, kuna faida gani ya kuhakikisha usawa unakuwepo mahala pa kazi?
Kuna faida kubwa sana kwamba ukiwa na usawa sehemu ya kazi, kwanza utavutia watu wenye weledi zaidi kuja kufanya kazi na wewe, na watakaa na wewe muda mrefu zaidi. Na mfanyakazi kama ni bora na akikaa kwa muda mrefu, maana yake kuna changamoto.
Kwa ukiona wafanyakazi hawakai ujue kuna changamoto.
Watu hawaachi kazi tu, yaani watu wakiacha kazi maana yake kuna changamoto. Kwa hiyo kama wanakaa na wewe, unawafuata kwanza wale wazuri, alafu wanakaa na wewe muda mzuri, huduma yako itakuwa nzuri. Huduma yako ikiwa nzuri, wateja wakifurahi, ndio biashara inakwenda.
Mwisho tukiwa tunamaliza kwa sekunde chache, kama una chochote hasa kwenye hili ambalo tunalizungumza usawa makazini.
Kwanza moja, nilitamani kweli kwamba waajiri wote waone hiyo haja ya kuwa na usawa mahala pa kazi. Na ili kuhakikisha kwamba kuna haja ya usawa mahali pa kazi, nimesema kwa upande wa serikali hakuna shida sana kwa sababu tayari instruments zipo. Lakini kwenye sekta binafsi, kitu ambacho ningeweza sana kushauri na waajiri wetu na wamiliki wa taasisi binafsi ambazo zinatoa ajira kwa Watanzania ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na sera za ndani. Ukiachilia mbali sera ya taifa ya ajira, lakini zile kuwe na institutional policies ambazo zina guide masuala hayo. Lakini pia wajielekeze sana kwenye kuzingatia sasa miongozo mbalimbali ambayo inatolewa kuhusiana na masuala ya usawa mahala pa kazi. Na hilo linaweza likajitokeza kwenye maeneo mengi. Watoe fursa sawa wakati wa kuajiriwa, watoe fursa sawa za kujiendeleza kitaaluma, kujiendeleza kwa madaraja mahala pa kazi kwa maana ya upandishwaji wa vyeo. Watoe fursa sawa kwa watumishi na wafanyakazi kupokea nafasi za uongozi na kuzitumikia. Lakini pia fursa sawa hasa tunasisitiza sana kwenye ushirikishwaji katika maamuzi. Waweze kutambua pia haki za wafanyakazi, kujiunga na vyama vya wafanyakazi na watoe hiyo fursa, kwa sababu ni maeneo pekee ambapo wafanyakazi wana exercise ile right au ile haki ya msingi ya kujihusisha ambayo inaundwa na katiba yetu, the right of association. Kwa hiyo tukifanya hivyo, naamini tunaweza kutengeneza a very just community ambayo inazingatia sana haki na usawa mahala pa kazi.
Naam, shukran sana Brendan Maro, asante pia Alex Shayo kwa haya ambayo umetujuza, na bila shaka basi Wale wahusika watafanyia kazi maoni hayo ambayo mmeyatoa. Tunakamilisha hivi kwa sasa.